Tumia fursa ya mpango wa NYOTA kuwakashifu wapinzani wake wanaosema kwamba mpango wa NYOTA ni njama yake ya kuwania muhula wa pili ufikapo mwaka 2027. Rais amewataka wanasiasa kutuliza joto la kisiasa na kuangazia maendeleo, akisema kwamba mpango huo sio wa kisiasa bali ni wa kuwainua vijana. Paul Kirobi anatuarifu mengi zaidi.
Mipango ambayo serikali ya Kenya Kwanza inaendeleza maeneo ya mashinani inaendelea kuzua siasa. Leo Rais William Ruto alilazimika kutumia fursa ya mpango wa NYOTA kwa vijana kuwakashifu wanasiasa wa mrengo wa upinzani ambao wamekuwa wakidai kwamba mpango huo ni wa kuwahadaa vijana. Rais aliwaonya wanasiasa kukoma kuendeleza siasa dhidi ya mpango huu na badala yake kuwajibika ipasavyo kuwatumikia wananchi.
Nyinyi mnanielewa? Hapa hakuna siasa. Kila mtu ataenda kutafuta siasa na kura yake mbali. Hapa tumekuja mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie viongozi wale wengine, please keep politics out of this program.
Kadhalika aliwataka wanasiasa kupeleka siasa zao maeneo mengine, lakini sio kuwadanganya na kuwatumia vijana vibaya, hasa msimu kama huu ambapo siasa zimeanza kuchacha.
Najua kuna watu wengine wanaambia vijana, endeni kwa hiyo maneno, mwende mchukue hiyo pesa, muharibu, kwa sababu ni those are fools.
Serikali inalenga vijana 90,000 ambao watapigwa jeki kimasomo na kupewa angalau shilingi 6,000 kila mwezi. Kwa mara kadhaa viongozi wa upinzani wamekuwa wakiwashinikiza vijana kuchukua fedha hizo, sababu ni za mlipa ushuru. Awamu hii ya sita inalenga kuwainua zaidi ya vijana 5,000 ambao watafaidika kwa fedha ili kuanzisha biashara.
As such, all of us now have a responsibility to form part of the energy which will lift up the economy of our country. Kwa hivyo mimi nawaomba, Mheshimiwa Rais ametupanga. Sasa sisi nasi tukue responsible, tutumie mapeni yetu sawa sawa.
Wamunyu nimekaa nika observe, nikaona wako na poor waste management practices. Unapata tu inakaa kaa chafu chafu hivi, inakaa tu uzee uzee, na ni soko tu ina grow inakaa poa. So nika decide nianze tu ka kampuni kadogo, kauko kakicollect hizo waste, unapata tuna recycle, tupeleka kwa kampuni, zenye tunaweza uza tunauza.
Mbali na hayo, rais alisisitiza haja ya serikali yake kuangazia suala la masomo, akisema kwamba sekta ya elimu inachangia pakubwa kuendelea kwa taifa. Mchakato huu umefanyika moja kwa moja bila ya kuwahusisha watu wengi ambao huenda wakahitilafiana na shughuli ya utoaji fedha hizo. Paul Kirobi, TV47.